Shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Lakini la pili ni kushukuru Daktari Samia Suluhu Hassan, kiongozi wetu mkuu ambaye ndio anatuwezesha kuhakikisha kwamba tunahudumia vizuri wananchi. Lakini la tatu ni wapongeze nyinyi wenyewe watumishi pamoja na uongozi wote kwa kazi nzuri ya kutuhudumia. Naomba tujipigie makofi. Nipongeze uongozi kwa kuwa na siku maalum au wiki maalum kwa ajili ya kutambua jitihada za watumishi katika utoaji wa huduma. Lakini mnaitumia siku hii vile vile kuaga mwaka 24, lakini mtatumia siku hii kuwaaga wenzetu ambao wametusaidia katika utumishi na sasa wamefikia ukomo wa utumishi wao. Mimi binafsi kwa niaba ya wananchi wote wa manispaa ya Songea, sababu sisi kama nilivyosema muda wote ndio walengwa namba moja katika huduma ya hospitali yetu ya rufaa pale mkoani. Kwa hiyo niwashukuru sana. Kwa kweli mmekuwa muda wote mkihangaika na sisi, lakini mkiwa mnahangaika na wananchi. Na leo mnapata nafasi nzuri ya kufanya tathmini na katika wiki yenu hii nimeambiwa bado mmeendelea kutoa huduma kwa makundi mbalimbali. Naomba tujipigie makofi kwa hilo. Lakini nawapongeza sana. Pale pembeni nimeona kuna gari nzuri kabisa limeandikwa staff bus. Manake yote hii uongozi wa hospitali unajali thamani ya watumishi wetu. Kwa hiyo mimi nawapongeze uongozi kwa hatua hii, na kwa kweli nitoe wito taasisi nyingine kuhakikisha kwamba wanatoa facility zile muhimu kwa watumishi wao. Mimi nasema aina hii ya uongozi tunahitaji katika nchi yetu, ambayo inajali taaluma zetu, lakini inajali kazi zetu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi niseme naungana na nyie, lakini naungana na uongozi. Twende tusherekee, tucheze na baadaye tuweze kurejea kwenye maeneo yetu ya kazi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Dr. Magafu Majura ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songea. Kwa siku ya leo tarehe 31 mwezi wa kwanza 2025 ni siku ya sherehe ya wafanyakazi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma, na kilele hiki kinahitimisha zile siku tano tulizokuwa tukitoa huduma ndani ya hospitali ya rufaa ya mkoa kuanzia tarehe 27 ambapo tulitoa huduma za upimaji wa afya kwa wananchi ambao walijitokeza. Lakini lengo kubwa la siku hii ya leo ni kuwakutanisha watumishi wote wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma kwa kuaga mwaka 2024, kukaribisha mwaka 2025, lakini pia kuwaaga wastaafu wa mwaka 2024. Tumejiwekea utaratibu huu kwamba kila mwaka lazima tufanye katika siku ya Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa kwanza. Na mara zote katika shughuli zetu hizi tumekuwa tukishiriki pia michezo mbalimbali, mpira wa miguu, mpira wa pete, kuvuta kamba, kukimbiza kuku, mbio za riadha na mambo mengine kadha wa kadha kama ambavyo mmeyaona. Lakini lengo kubwa ni kutuweka pamoja, kumshukuru Mwenyezi Mungu tunapokuwa tunaukamilisha mwaka 2024 na kuanza mwaka 2025, ili aweze kutupatia nguvu, ujasiri za kuendelea kutoa huduma zilizo bora kwa wananchi watakaofika katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma.
Kwa siku ya leo HOMSO Day, kwa kweli ninajisikia vizuri sana kwa sababu inatufanya watu tujikumbushe activeness ya miili yetu, lakini pia ni siku ambayo tunasherehekea vitu vingi vingi, tunakaribisha watu, tunaaga wastaafu. Kwa hiyo kuna mazoezi mengi mengi ambayo pia ni ya kufanya mwili au kujenga mwili kwa ajili ya kulinda afya yetu, kauli mbiu yetu ambavyo inavyosema tulinde afya.
Kaniki, tungemaliza mambo mengine ndio tuendeni kwenye mpira. Hebu tumalize yote, naomba kuku huku.
Kwa hiyo kwa siku ya leo kwa kweli ni siku nzuri sana, nimeifurahia kwa kweli.
Mwenyewe itakuwa mboga yake
Leo ni siku ya HOMSO Day ambayo ni siku ya hospitali ambayo tunakuaga mwaka 2024 na tunakaribisha mwaka mpya 2025.
kuanzia miaka 50.
Nimejisikia furaha. Kwanza michezo hutengeneza undugu, lakini pia michezo ni afya, lakini pia ukiachana na hayo yote, sisi kazi zetu ni kazi ambazo tunaziita ni stressful. Tunafanya kazi kwenye mazingira ambayo kidogo ni hatarishi. Kuna muda unakutana na damu, unakutana Na vikwazo, unakutana na changamoto ngumu. Kwa hiyo tunapopata siku kama hii tunakuja tuna refresh mind. Kwa hiyo inakuwa ni siku kwetu muhimu sana. Kwa hiyo hapa naposema niko na furaha ya hali ya juu sana.
Sawa, siku zijazo katika mashindano kama haya ni kitu gani ambacho ungependa kiongezwe? Ni yapi maoni yako kufuatia mashindano kama haya yatakayofanyika siku zijazo?
Siku zijazo kitu kikubwa ambacho natamani kifanyike, watumishi tunatakiwa kwa wingi sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano ya kunywa soda aina ya Coca tunaanza na wanawake.
Tunatakiwa tushiriki kwa wingi sana. Yaani at least kila mtu ashiriki katika kila aina ya mchezo.
Wanawake